Tumepokea kwa masikitiko sana video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa serikali kule Longido.
Iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
Ujenzi unahitaji utaalamu ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu Ndio, ni kwa sababu
Unajua unaongea na wananchi eh? Auongee na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Ah, mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha.
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
Mvua ikinyesha hawezi
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio walio kwa ajili?
Najua.
Mbona unafanyia dharau?
Mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho, hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe.
Lakini sio tu kama ni mtumishi wa serikali, ni mama, ni mwanamke, ni mtu wa jinsia ya kike ambaye ni kama binadamu wengine, anapaswa kulindwa na kutodhalilishiwa utu wake. Maneno aliyokuwa anamwambia hayaendani na mtu ambaye unamheshimu, unayemuona ana thamani. Kwa hiyo tunakemea vikali tabia kama hizi, sio tabia njema hasa kwa watumishi wakubwa kama yeye katika ngazi ya mkoa, lakini vile vile hata katika jamii zetu. Tunapaswa kuwaheshimu wanawake, tunapaswa kuwaheshimu wasichana, kumheshimu kila mtu, kwa sababu haki za wanawake ni haki za binadamu. Asante sana. Kwa hiyo tunapendekeza aombe radhi kwa Watanzania na pia aache tabia hiyo, kwa sababu ni tabia ambayo inatweza utu wa mwanamke na inazidi kumfanya harakati za siku zote za kutetea haki za wanawake zinapotea, kwa sababu tunakuwa tumewekeza katika kubadilisha tabia kwa muda mrefu, lakini viongozi kama hawa wanaturudisha nyuma, kwa sababu anatoa mfano gani kwa vijana wanaokua, anatoa mfano gani kwa watoto, anatoa mfano gani kwa viongozi ambao wanakuja baadaye. Kwa hiyo aombe radhi, lakini pia aache tabia hiyo, na viongozi wengine na wananchi wengine waache tabia kumdhalilisha mwanamke. Asante sana.